Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Serikali kuruhusu usafirishaji wa makinikia kutoka mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu umesaidia mapato ya kodi ya huduma yanayotolewa na wilaya ya Nyang'hwale iliyopo mkoani Geita kuongezeka kutoka shilingi 59 milioni zilizopatikana Januari hadi Juni 2018 hadi kufikia zaidi ya shilingi 185 milioni kipindi kama hicho mwaka huu. Akikabidhi hundi ya malipo ya ushuru wa huduma ambayo ni 0.3 ya uzalishaji wa mgodi, meneja mahusiano kutoka mgodi wa Bulyanhulu Dr. Zumbi Musiba amesema kiwango hicho kimeongezeka kwa zaidi ya mara tatu ikilinganishwa na miaka ya nyuma, wakati ambao serikali ilizuia usafirishaji wa makinikia kwenda nje ya nchi.
Ongezeko zaidi imetokana na mauzo ya hayo makinikia pamoja na uzalishaji wa mwaka huu wa mgodi. Tunachotegemea ni kwamba baada ya makubaliano na serikali na serikali kuwa mbia wa kampuni ya Twiga, manake inamiliki asilimia 16 ya migodi yote ya Barrick iliyopo hapa Tanzania, ni kwamba tutaongeza uzalishaji au tutarudi katika asilimia 100 ya uzalishaji ya mgodi wa Bulyanhulu na kuweza kuongeza malipo ya kodi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale Mariam Chaurembo amesema makubaliano ya kampuni ya Twiga na serikali yameleta manufaa kwa halmashauri hiyo.
Imeongezeka katika miaka mitatu iliyopita. Maana kawaida tulikuwa tunapata milioni 50, kwa sasa hivi tumeongezeka milioni 130. Kwa nini imeongezeka? Baada ya mgodi wa Bulyanhulu, Barrick na Twiga kufika kwenye consensus na serikali kuhusu uzalishaji na makinikia. Walipoanza kuuza makinikia, pesa imeongezeka. Kwa hiyo pesa hii ina faida sana kwetu. Kwanza kwenye mapato ya ndani, kwa kila asilimia 100 tunayoipata tunatakiwa tutoe asilimia 40 kwa sababu ya maendeleo. Na maendeleo hayo tuna focus, tuna uanzishaji wa shule za level 2 Msalala na Nyang'hwale. Kwa hiyo tuna focus hizo asilimia 40 tuweze kumalizia, ili mradi wanafunzi wanakuja kuanza mwezi wa 8 waweze kukaa vizuri in terms of madawati, madarasa na ukamilishaji wa hostel.
Mkuu wa wilaya hiyo Wilson Mashimo ametaka fedha hizo zitumike kuboresha miradi kwa wananchi ili waweze kuona matunda ya uwekezaji.
Tutajipanga vizuri kusimamia matumizi ya hii kodi ili nasi sasa tuonyeshe na kuunga mkono hiyo juhudi kwamba fedha hii iweze kuongeza uboreshaji wa huduma ambazo wana Nyang'hwale wangezihitaji.
Mwaka 2016, kipindi cha Januari hadi Juni, mgodi ulilipa ushuru wa shilingi milioni 480 kwa halmashauri hiyo, lakini mapato hayo yalishuka hadi kufikia shilingi 59 milioni kipindi kama hicho kwa mwaka 2018 kutokana na zuio la serikali la kusafirisha mchanga wenye dhahabu kwenda nje ya nchi. Rehema Mato, Mwananchi Digital, Geita.
Subscribe Mwananchi Digital.